Bwana, moto unaendelea kuungua, lakini kikubwa ambacho naweza nikawashauri wana Simba kuanzia msimu unaokuja, hakikisheni wakati ambao mnaangalia mechi zenu ambao mnaangalia na vidonge vya maumivu, kwa kuwa hii Simba namna ambavyo wachezaji wanajituma uwanjani bwana, watu bado wako pre-season jamani, watu bado wako likizo, watu bado hawaelewi kama wanatakiwa wajitume uwanjani. Mimi nawaambia angalieni watu ambavyo wanajituma uwanjani, angalieni Libasse Gueye ambaye ana siku mbili tu uwanjani, lakini angalia kwa namna ambavyo ameweza kupambana kwenye game ya leo. Wana Simba, mimi nawaambia chukueni ushauri wangu ama la, lakini mkiwa wakati mnaangalia mpira hakikisheni mnaangalia na vidonge vya maumivu, bila hivyo msimu ujao vilio vitakuwa vingi sana, milio itakuwa mingi sana. Doumbia sajili teka la boli, mmeliona teka la boli, yeye na bao anapiga huku, yeye na bao hajui kulenga lango. Sikumbuki kama ana shot on target hata moja ambayo amepiga kwenye mchezo wa leo. Mingi sana, mpira mingi sana imekuwa anaelekeza nje, anapoteza mpira ovyo, lakini pia hajui sehemu ambayo anapaswa kukaa, position zake. Kuna wakati amenyimwa tu pasi moja, kama nakumbuka vizuri, ni nafasi moja tu ambayo Libasse Gueye ameweza kumfanyia uchoyo, ile ambayo pia kama cave fulani hivi, unajua goli la kushoto la Libasse lazima awe na force kwenye kuhakikisha naelekeza mipira langoni, lakini teka ambalo mmelisajili sisi tunaendelea kulihukumu kutokana na muda ambao wanapewa uwanjani, lakini bado kikosi cha Simba bado hakijaonyesha kama kina uhitaji wa kitu uwanjani, bado sana. Mwana Simba, hakikisheni tu mna dawa za maumivu wakati ambao mnakuwa mnaangalia game zenu hasa za msimu ujao. Ngoja tuone mechi ya pili ambayo mnaenda kucheza dhidi ya Singida Black Stars. Singida ametoka kumzibua yule ambaye mmetoka naye sare mabao 4-1. So nyie ambao mnasema kwamba mko pre-season, ngoja tuone pre-season yenu ni kitu gani ambacho mnaendelea kukipika, lakini kwa kikosi ambavyo kimecheza leo bado sana Simba inabidi mjitathmini, na kocha Steve Barker, wale watu ambao wanaendelea kuwafanyia majaribio kwenye mechi kama hizi wakina Kopa, inabidi endelee kujiuliza mara mbili mbili kama ndo kitu ambacho anakipika kuelekea msimu ujao ama kuna issue nyingine ambayo bado anaendelea kuisuka kwa ajili ya kufanya maandalizi ya msimu ujao. Siku ni chache sana, yani tarehe 7 ni fainali. Kama mtafika fainali sawa, tarehe 7 ndio mwisho. Tarehe 8 mnajiandaa kwa ajili ya tamasha la Simba Day. 9 na 10, 11, 12 hapo mnaanza kuupeta dhidi ya wananchi kwenye mechi ya ngao ya hisani. So kuna namna Simba zindukeni, kikosi bado kimelala sana, wachezaji bado wamelala, yani bado hawajajua kabisa kama tunatakiwa tupambane kwa ajili ya kuelekea msimu ujao. Siku ni chache sana, sajili mpya zimeingia, sajili mpya zinajaribishwa, wachezaji huko huko ndo wanatafuta nafasi, so inabidi mpambane, muhakikishe kwamba wanasimba wakitazama timu yenu basi waone kabisa kuna kitu kinatengenezwa. Ino Loemba pia ndo huyo, umeona nafasi ambayo amekosa golden chance haijajirudia mara ya pili, ndio nafasi pekee ambayo nzuri ambayo ameipata na ndio hiyo ambayo ameshindwa kuitumia vizuri. Hatimaye dakika 90 zimemalizika pasina kuweza kufunga bao lolote. Ndio hivyo mambo ndio hayo, ngoja tuone kitu gani ambacho kitaendelea kwenye kikosi cha Simba, lakini mpaka hivi sasa bado mnabidi mjitathmini sana na kikosi chenu ambacho mnaendelea kukisuka kuelekea msimu ujao. Bila hivyo mtalia, milio itakuwa ni mingi sana msimu ujao. Mtasikia oh, GSM anaharibu ligi, Yanga sijui ni nini, kelele zitakuwa nyingi sana. Ila yule jamaa ambaye ni Kaletso Makgalwa, kuna namna jamaa ana kitu, atafika mbali, ana kitu.